Nataka nizungumze juu ya kazi za nani? Za Roho Mtakatifu. Somo la Roho Mtakatifu, yani pneumatology, unaweza ukasoma kwa miaka 3 chuo cha Biblia. Sasa kwamba naweza nikakufundisha somo zima la Roho Mtakatifu sio rahisi sana kwa mara moja. Lakini leo nitachukua kipande cha kazi za Roho Mtakatifu. Na kutokana na kazi hizi za Roho Mtakatifu utatambua kwamba ni muhimu sana wewe kujazwa Roho Mtakatifu. Na tofauti iliyopo kati ya Mkristo ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu na aliyejazwa Roho Mtakatifu, tofauti yake ni kubwa mno. Mkristo ambaye hajajazwa Roho na aliyejazwa Roho, tofauti yao ni kubwa mno mno. Na kuna tofauti kubwa sana kati ya kanisa ambalo watu wamejazwa Roho na kanisa ambalo watu hawajajazwa Roho Mtakatifu. Pia tofauti ipo. Makanisa yetu sisi yanaitwa makanisa ya kiroho, na makanisa mengine tunayaita makanisa ya dini. Watu wengine walihoji kwa nini mengine yaitwe ya kiroho na mengine ya dini. Makanisa ya kiroho yanaitwa ya kiroho kwa sababu makanisa haya yanaongozwa na Roho. Wachungaji hatuna liturujia la mahubiri. Hatuna utaratibu maalum wa ibada ambao umeandaliwa kwa mwaka mzima. Mchungaji wetu anaposimama hupewa neno na Roho Mtakatifu. Amina. Na kwa sababu ya akisimama, sio kwamba mahubiri utakayeyapokea hapa ndio utakayeyapokea ukienda kanisa la pili la kwetu. Ni tofauti. Ndio maana kanisa letu linaitwa kanisa la kiroho. Ni watu wanaoongozwa na Roho Mtakatifu. Amina. Roho Mtakatifu ana sifa zote za uungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa ninapoongea juu ya kazi za Roho Mtakatifu, wakati huo nitakuwa ninaongea habari za kazi ya Mungu ndani ya mtu aliyeokoka. Maana Roho Mtakatifu amekuja kama ahadi ya Baba ili akae na sisi. Amina wapendwa. Zamani Mungu alikuwa anawaelekeza watu kwa amri ambazo zilikuwa zimeandikwa nje ya miili yao. Lakini siku za leo Mungu anasema na sisi kutokea ndani kwa Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Kwa hiyo hatuna haja ya kuambiwa usizini huko kwa nje. Ndani huku kuna Roho anayesema usizini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatupambani na vitu vya nje. Roho yuko ndani na anatusaidia. Amina wapendwa. Sasa kwa sababu nataka tu niongee juu ya kazi, na kama sitazimaliza nitazimalizia siku ya Jumatano, maana ziko kama 12 hivi na muda wangu yamkini usinitoshe. Kazi za Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba, asante kwa neema hii ulionipa siku ya leo, nisimame tena mbele za watu wako, niseme neno lako. Roho wako Mtakatifu aniwezeshe ili yale ambayo umeyakusudia yapate kutimilizwa. Sifa na utukufu wewe katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Kazi ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu huifanya katika maisha yetu, hutuleta kwenye wokovu. Hutuleta kwenye wokovu au hutuongoza kwenye wokovu. Na unaweza kufungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 8 mpaka wa 11. Sura ya 16, Yohana Sura ya 16 mstari wa 8 na wa 11. Anasema, naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya nini? Kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kukushawishi juu ya hukumu ya Mungu na upendo wa Mungu. Mimi niliwahi kuwahadithia kwa nini niliokoka. Tangu nikiwa mtoto wa miaka 6, ndani yangu kulikuwa na kilio, ingawa sikuweza kujiokoa. Babu yangu alikuwa mzee wa kanisa katika kanisa la Kimoravian, na yeye ndiye ambaye alileta dini kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo walikuwa wanamuita mputi, yaani mchungaji. Na yeye alipata neema hiyo, alikuwa akifanya kazi kwa Wajerumani kama mpishi wao. Wakamfundisha kusoma na kuandika, na zaidi wakamfundisha kusoma Biblia. Kwa hiyo huyu mzee, mimi nikiwa mdogo kabisa, mama yangu alinishangaa siku niliyomwambia babu alinipitia akanichukua nikaenda kanisani, akaniambia umekumbukaje? Maana ulikuwa na miaka 3. Kumbe mtoto ana uwezo wa kukumbuka vitu vilivyomgusa moyo. Nikamkumbusha tena, nina kovu moja liko kwenye mguu wangu wa kulia. Nikamwambia mama, nakumbuka ili kovu lilikuwa linaniuma sana. Pia akanishangaa akasema, ulikuwa una miaka 2.5, niliungua hapa. Alishangaa mama yangu. Siku ambayo babu yangu amenipitia nyumbani, akanichukua akanishika mkono, tukaenda kanisani kwa mara ya kwanza. Na yeye ndiye alikuwa mwalimu wa Sunday school. Akafundisha. Sasa jambo ambalo alilifundisha halikuwahi kuondoka kwenye moyo wangu. Akasema wenye dhambi watahukumiwa na shetani pamoja nao, watatupwa kwenye moto wa milele, na moto ule ni mkali sana. Babu yangu huyo anafundisha. Wapendwa, lile neno halikuwahi kuondoka moyoni mwangu. Na nilipofika nyumbani nilimwambia mama, babu ametufundisha kuna moto. Nilipofikisha umri wa miaka 6 naelekea mwaka wa 7, nilichukuliwa na babu yangu mzaa mama. Yeye alikuwa chifu, na chifu kule walikuwa watu wakubwa. Mama Kabalika naye ni mtoto wa chifu, anaelewa. Chifu alikuwa ni mtu mkubwa sana kijijini, sana, yani sana. Kwa hiyo babu yangu chifu alikuwa amenipenda sana. Walikuwepo wajukuu zake wakubwa wengi, lakini mimi nikapendwa sana. Kwa hiyo akaniomba kwa baba yangu kwamba anataka akae na mimi anikuze yeye. Kwa hiyo ukienda nyumbani kwa chifu ulikuwa unakuta chifu amekaa hapa, mimi nimekaa hapa. Akanifundisha na kunywa pombe. Alikuwa anakunywa pombe kwenye birika lake. Kwa hiyo akinywa ananipa na mimi. Alinipenda sana babu yangu. Na nina wajomba zangu mmoja ambaye tulikuwa na umri sawa, wakinipiga watakiona cha moto. Nakumbuka mpaka leo. Yaani wakinichokoza watakiona cha moto. Kwa nikakuwa kwa namna fulani ya kudekezwa dekezwa na babu. Lakini babu yangu akafariki mwaka 75 nikiwa bado nina umri mdogo. Kwa nikaanza kukiona cha moto kwa wale waliokuwa wanaonewa. Lakini bado Bibi yangu akasema hawezi kuondoka, chifu alisema akae hapa. Nikaendelea kukaa na bibi yangu. Nakumbuka siku moja nikiwa na umri wa miaka 7 nililia sana. Kilikuwa kimeinjikwa chungu cha moto. Chungu kikiinjikwa alafu moto umewaka. Kuna kuni kule kwetu zinaitwa kuni za muyombo. Kinalia chungu tafikiri kimepigwa. Ta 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 ta. Mboga zinaiva. Nikautazama ule moto, akili kanipeleka kwenye mafundisho ya babu, utaungua kwenye moto. Na tayari conscience, dhamiri ilishaanza kunihukumu kwa habari ya tuzambi zambi miaka 6. Kwa nikajua mimi nitakwenda kuungua. Nakumbuka siku ile nililia tukiwa tumekaa hapo, nikalia sana. Tunaota moto, nikaanza kulia. Bibi akasema, unalilia nini? Nikadanganya. Nasikitika sikuwahi hata kumwambia bibi yangu, maana alishafariki. Nikalia sana, alafu aliniuliza unalilia nini? Nikadanganya, nikasema kitu kingine cha ajabu. Lakini ndani kulikuwa na uchungu, kwa nini mimi niende kuungua kwenye moto? Bahati mbaya sana, pale kijijini dini iliyokuwepo ni hiyo niliyozaliwa nayo, na ambayo ndani yake wote walikuwa wanakwenda kusali, lakini hakuna aliyeokoka. Kwa ndani yangu kukawa na kilio, nawezaje nikaacha dhambi nisiende kwenye moto? Sina mlango. Hakuna mtu ambaye angeweza kunipa mlango wa kutoka kwenye dhambi. Kwa nikawa nalia tu. Nakumbuka siku moja nilikuwa naongea na binamu yangu, nikamwambia mimi natamani ikiwezekana niwe naumwa tu, nisifanye dhambi yoyote, nilale tu kitandani alafu nife. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu kulikuwa kuna conviction, kulikuwa na namna fulani ya kusemwa kwa habari ya hukumu ambayo inakuja kuwapata wanadamu. Hukumu inakuja, ipo, inakuja. Kwa hiyo ndani nikawa naisikia. Sasa baada ya kuokoka nikaja kujua ni nani aliyekuwa anaifanya hiyo kazi. Roho Mtakatifu atakapokuja, anasema atakapokuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya hukumu. Amina wapendwa. Kwa habari ya hukumu na kwa habari ya haki atauhakikishia ulimwengu. Moja kati ya kazi za Roho Mtakatifu ni kusema na watu hata kama hawapo kanisani, wanatembea barabarani, anawahakikishia kwamba kuna siku watahukumiwa kwa yale wanayoyafanya, ikiwa wameenda kanisani au hawakwenda kanisani. Roho Mtakatifu anauhakikishia ulimwengu kwamba iko hukumu, na kama iko hukumu anawaelekeza nini cha kufanya, na ndio maana anaibua wahubiri wa kuelekeza nini cha kufanya. Na wakati mhubiri anaongea, Roho Mtakatifu pia anaendelea kusema ndani ya wale watu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema ndani ya mhubiri, lakini pia anasema ndani ya wale wanaosikiliza, ili kuwajulisha kwamba hiki kinachosemwa ndilo jibu la kuiepuka hukumu ya Mungu. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa neema ya Mungu. Jambo hilo nililia ilikuwa mwaka 76. Mwaka 79 wakaja watu kijijini kwetu, wametoka Mbeya mjini. Wale watu walikuwa wanaimba nyimbo za kawaida sana kuliko nyimbo nilizozizoea ambazo baba yangu alikuwa mwalimu wake. Walikuwa wanaimba tu pambio za kawaida. Aliwaleta kaka mmoja, akaja nao pale kwa baba yake mkubwa, wakakaa hapo, I say, wakiimba. Wakiimba. Hey. Mimi nikahamia. Kilichokuwa kinanitoa pale ni wao wanaenda kulala na kwenda na kula chakula na kimbia kana kwamba nimechelewa kitu. Wale watu walikuwa wakiimba wimbo hutamani waache. Wale watu wakianza kuhubiri hutamani waache. Baadaye wakasema kama kuna mtu anataka kuokoka itamsaidia sana kuepuka moto wa milele. Mimi ndio nilichokuwa nataka. Nikawa wa kwanza kunyosha mkono. Nikaokoka. Bahati mbaya Wale watu wakaondoka, wakatuacha kijijini na dini yetu, wala hawakumwacha mtu yoyote wa kutulea. Baada ya siku chache tena tukarudi tena kwenye dini yetu. Ile furaha tuliyoipata siku zile ikatoweka. Nikaanza tena majuto, nikaanza tena kuhangaika. Roho Mtakatifu anaendelea kuniambia kuna hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, inawezekana wewe uko hapa ni mtoto. Mimi nilikuwa mtoto wakati huo. Inawezekana uko hapa ni mtu mzima, lakini ndani yako kuna hukumu. Ukiona moyo wako unakuhukumu kwa habari ya nini kitakutokea baada ya hapa, ujue bado haujapatana na Mungu sawa sawa. Kwa sababu yeye anakuhakikishia kwamba iko hukumu, lakini pia anakuhakikishia kwamba wewe ni mwenye haki. Oh, Roho Mtakatifu ndiyo kazi yake. Ukishaokoka anakuhakikishia kwamba wewe una haki. Ile hukumu yote ya dhambi inatoweka. Unashangaa unaanza kupata amani isiyo ya kawaida. Hey, haleluya! Hapo ndipo penye raha ya Roho Mtakatifu. Ikatoweka. Baba yangu akahama kijijini mwaka 78, akatuacha kule, akaja akatafuta kazi Lerwe, akapata kazi Lerwe, akahamia Iringa. Mimi nikaendelea kukaa kijijini. Mwaka 82 na mimi nikahama, nikahamia Iringa. Mwaka huo nilipofika Iringa, akaja mhubiri anaitwa Mzee Kulola. Alikuja kwenye kanisa moja la walokole. Walikuwa wameanza kusali, palikuwa baa zamani, mama mwenye baa yule akaokoka. Kwa hiyo wakageuza ile baa ikawa kanisa. Nikasikia kuna mkutano wa Injili. Nikasema ngoja niende. Na siku hiyo tulikuwa tumepanga kwenda disco na wenzangu. Tumepanga kwenda wapi? Disco na wenzangu. Ilikuwa Ijumaa. Enzi hizo tunavaa suruali zinaitwa tinabu. Hizi mnazovaa nyinyi sasa hivi tulikuwa tunaziita tinabu siku zile. Chupa. Na mimi nilizivaa. Tinabu, imekuchonga moja kwa moja. Wakati huo tunacheza break dance. Hamna fikiria tukucheza. Tunajua kupiga shoko. Haleluya! Unajua ukisha kuwa mkubwa wenzetu wanafikiri sisi hatukupitaga huko. Tunajua unapiga shoko. Unatikisika kuanzia huku mpaka juu. Na hata kutembea unatembea kiniganiga. Kama una kilema cha miguu kumbe hamna. Nywele zinachanwa, afro zinasimama. Tumeenda tukasikia walokole wanahubiri. Sasa wanaimba. Sasa mimi na uimbaji rafiki yangu umeninasa. Maana uko kwenye damu. Baba mwimbaji, mama mwimbaji. Sema jamani, twende tukawaenjoy walokole. Tukaenda kuwaenjoy walokole. Tuko wanne. Jamaa wale wakapiga muziki bwana. Wakaimba, wakaimba. Nyimbo zile wanazoimba, wenzangu wananiambia sasa bwana vipi tuondoke? Naambia subirini bwana, nyie hamsikii muziki ulivyo mzuri. Subirini. Hey, akasimama yule babu. Yo. Ai. Akapiga ushuhuda wake pale. Mbaya zaidi, akaeleza jinsi babu yake alivyokufa akivuta ugoro. Alafu yeye Mungu akamchukua akampeleka akamuonyesha babu yake anavyoteswa kwenye moto ule ule wa babu yangu mwaka 70 na ngapi kule. Sha!
Nikakuta imerudi tena ile hukumu. Akasema, na wewe utaenda huko huko, kwa sababu umefikiri moyoni kwamba hakuna mtu anayeweza kuacha dhambi. Unafikiri kila mtu ni mzinzi kama wewe. Na akinyosha kidole hivi kinanijia mimi mwenyewe. Unafikiri kila mtu ni mlevi kama wewe. Huyo uliyekaa naye hayuko kama wewe. Tunatazamana hivi. Akaishia kusema, una mkosi mwanangu, utakwenda jehanamu. Njia pekee umpate Yesu, atakuondolea hukumu. Mimi nikashangaa, ndani huku kumeisha malizika, nasubiri tu niambiwe nifanyeje. Na ngoja nikwambie, ukihubiri na upako wa Roho Mtakatifu, hakuna mwanaume jeuri na mwanamke jeuri. Ataweza kuzihaki, lakini ndani kamalizwa. Ule upako wa yule mzee alipokuwa akihubiri ndani, nikashangaa nimechanwa chanwa, nimeisha. Aliposema wakuokoka, mbio nikanyosha mkono. Wakaja rafiki zangu sasa, huyu naye mlaini mlaini, ona sasa, hebu shusha mkono bwana. Akanishusha mkono rafiki yangu mmoja. Nikasogea mbele zaidi, nikanyosha tena. Akaniambia bwana, ona, akanifuata akashusha mkono. Nikasogea mbele zaidi, niliponyosha akaona walokole wanamwangalia, akarudi nyuma. Aisee, nikaenda mbele. Nilipofika kule mbele, nakumbuka neno alilolisema yule mzee. Akasema, miongoni mwenu hapa watakuwa wachungaji wakubwa wako katikati yetu. Mimi nikaangalia wengine nikajua lazima kuna wachungaji hapa, maana mimi ni mtoto. Lakini leo hii mimi ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku ile hukumu ya ndani ya kunihukumu kwamba nitaenda wapi ikatoweka, ikaondoka. Ndani yangu kukawa na muwako wa kutangaza habari njema. Nilianza kuhubiri tangu shuleni. Hey, bado niko shule ya msingi, nikutandika injili. Saa 4 ikifika ya kupumzika, niko na Agano Jipya, ni injili mtindo mmoja. Nikaanza kuitwa mchungaji tangu niko shule ya msingi. Mchungaji, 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 mchungaji. Nisikilize mpendwa wangu, ile hali ya hukumu ikatoweka, nikaanza kuwa na amani na furaha isiyo ya kawaida. Nikilala usiku sisikii tena ndoto za kukamatwa. Unajua kuna watu hapa, mko hapa mnaotaota ndoto, mara unafukuzwa na ng'ombe, unapanda kwenye mti na yeye anapanda. Huyu ng'ombe wa namna gani? Wako watu hapa unafukuzwa na gari, gari linakufukuza we, unaingia kwenye maji na lenyewe gari linaingia kwenye maji. Gari ya aina gani hii? Kuna wengine unaota tu unadondoka kutoka juu ya mlima, unashuka tu, unashuka tu, bado hujafika chini. Unajiadhari nitashuka, nikifika chini itakuwaje? Sikiliza, ninazo habari njema. Ukimpata Yesu ndoto mbaya hazipo. Lakini kazi hii anaifanya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akija akikuhakikishia kwamba ni mwenye dhambi ukatubu, anakuletea sasa haki. Unaishi tena kama mtu mwenye haki. Reko sakayandaraba. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Akisha kukuokoa basi anakuweka huru. Hatia piu, Zimeenda. Sijui hukumu, hukumu, piu zimeenda. Ukilala ukigeuka hivi unasikia ndani haleluya, inatoka haleluya ya ndani pia, unasikia haleluya. Ukigeuka upande wa pili unasikia tena haleluya. Wale waliookoka ninachoongea wanaelewa. Wale ambao hamjaokoka sawa sawa, hizi ni hadithi tu kama za Alfulela Ulela, kwamba ndege likamfunga mguu akalirusha akaondoka naye. Wewe ndege atambeba mwanadamu? Asiyeokoka hawezi kuelewa ninachokiongea. Mpaka leo bado una hatia. Ukilala ukiamka unasikia moyo unasema hivi, ukifa unaenda wapi? Ukifa unaenda wapi? Ukifa unaenda wapi? Ukifa unaenda wapi? Hatia ya moyo. Haleluya. Roho Mtakatifu anakuhakikishia kwa habari ya dhambi kama ipo, na Mungu anasema hivi, kamwe sintamhesabia mtu mwenye hatia kuwa hana hatia. Kamwe. Amesema amri ya tatu, anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa maana Bwana hata wahesabia kuwa hawana hatia wale walitajao jina lake bure. Hawezi. Ukiishi na hukumu ujue una safari ya kwenda hukumuni. Ukiishi na haki ujue una safari ya kumngoja Bwana. Roho Mtakatifu atakuhakikishia. Haleluya. Jambo la pili, kazi ya pili ya Roho Mtakatifu, hutuongoza. Na hapa napo mimi huwa napapenda sana. Hutuongoza. Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Hutuongoza. 8:14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana. Kuna tatizo moja siku za leo, watu wako tayari kuokoka, lakini kuongozwa na Roho hawako tayari. Na kwa sababu hiyo sasa hivi kumekuwa na shida. Kuongozwa na Roho Mtakatifu hawako tayari. Wapendwa, ziko faida nyingi sana za kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na utawezaje kuongozwa na Roho? Ni pale ambapo unampa nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda mtu mmoja anaitwa Benny Hinn. Ameandika kitabu kinaitwa Good Morning Holy Spirit. Habari ya asubuhi Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikisoma kile kitabu sikukiweka chini mpaka nikimaliza. Saa nyingine unasoma, unajazwa Roho, unaanza tena, unajazwa Roho. Nini? Kitabu kile ni kizuri, kinaonyesha mahusiano. Huwezi ukamfanya mtu rafiki yako alafu akikupigia simu unazima simu. Tuko pamoja? Huwezi kumfanya rafiki yako alafu akikupigia simu unaiangalia, naye fulani huyu, iache tuite. Ikaita we. Alafu baadaye ukimpigia unasema samahani mpendo, najua nilikuwa busy. Kumbe ni uongo tu. Sasa Roho Mtakatifu ni Mungu, hadanganyiki. Huwezi kumdanganya yani. Akiwa rafiki yako anajua. Akiwa sio rafiki yako anajua. Roho Mtakatifu angependa akuelekeze mambo ya siku ya leo yaweje, angependa kukuelekeza. Lakini mara zote sisi ndio wajeuri, hatuko tayari kumsikiliza. Ndio maana anasema wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tuko pamoja? Kuongozwa. Kuongozwa. Na hapo huwa napenda kutoa shuhuda zangu mimi. Kuongozwa na Roho kuna faida, kuna kuokoa, kuna kuponya, kuna kuleta mahali pa ushindi. Unaweza ukawa umechoka. Siku moja nikiwa chuo cha Biblia, Roho Mtakatifu akaniambia nenda kaombe. Najua mkiwa chuo mnasoma, mnaenda prep mpaka saa 4, alafu mnakwenda kulala.
Naenda kulala, Roho Mtakatifu akaniambia leo nenda kaombe. Nikaondoka nikaenda kuomba. Nikaomba mpaka saa 6. Nikachoka. Nikatoka niende kulala. Wakati mimi natoka, rafiki yangu mwingine sasa hivi ni missionary, yuko kule Madagascar. Si alishafika hapa? Yuko Madagascar. Nafikiri alishakuja. Kiwepo mchungaji Kisinga. Alikuwa partner wangu wa maombi. Na yeye akaamshwa, akaambiwa nenda kanisani. Haelewi anaenda kufanya nini. Alipofika kanisani akaambiwa, nataka umuombee Mwaipopo. Mimi nalala ile saa 6, yeye anaanza maombi. Na nilipoingia tu kitandani, nikachukuliwa na usingizi wa ajabu nisioujua. Ghafla nikajikuta niko kwenye uwanda mkubwa wa ajabu. Na ule uwanda una farasi wanalisha, farasi wazuri wazuri. Nikashangaa farasi wa rangi ya kijivu amenyanyuka akaja akanitazama usoni, alafu akaongea na mimi kwa maneno ya mwanadamu. Akaniambia, wewe leo lazima ufe. Sasa farasi, si mnajua midomo ya farasi ilivyo, eh? Wale wanaofuga punda wanaelewa. Wewe fikiria mdomo wa farasi unaongea, anaongea na wewe, lile domo linachezaje? Likawa linatisha, wewe leo lazima ufe. Yaani utafikiri puppet. Leo wewe lazima ufe. Hi. Nikasema kwani nimekosa nini? Niligeuka nyuma hivi nikakuta kuna mti, nikajua farasi si hawezi kupanda mti. Nitachomoka hapa napanda juu ya mti kama ataniona. Wewe. Ile amesema tu lazima ufe, mimi nigeuke hivi nataka kukimbia. Nikashangaa miguu iko hapa kwenye utosi wangu. Kanyanyua ile ya mbele anataka kunigonga. Amenyanyua hivi anataka kunigonga, nikasikia tumia silaha yako haraka. Sasa mimi sina silaha hapa, sina. Fanya haraka. Nikasikia kutoka ndani. Kutoka ndani, wapendwa, ni maono. Kutoka ndani nikasikia kwa jina la Yesu. Farasi badala ya kushusha ile miguu ya mbele nikanyage utosini, akachukuliwa miguu ya nyuma akapandishwa juu. Alafu akaja shingo inatangulia, kichwa kinaenda chini. Alijibamiza pale, nikasikia mishipa ya shingo imevunjika. Kaka kaka. Ajabu, mimi nikajua tayari kafa. Ananyanyuka tena, anainua miguu. Nikaona sasa mchezo umenoga. Nikisema kwa jina la Yesu anapanda juu. Nikasema tena kwa jina la Yesu, kapanda tena. Kavunja tena. Anainuka, nikasema tena kwa jina la Yesu kapa. Bwana wangu. Mara tatu farasi. Ghafla akageuka. Binadamu. Amevaa rubega mzuri kweli kweli. Kavaa rubega. Alafu kashika mkuki mrefu na rubega lake nyekundu. Sijaisahau mpaka leo. Yani utafikiri picha naiona hivi. Akachukua mkuki wake anataka kunichoma. Nikasema mchezo ule ule kwa jina la Yesu. Akanyanyuliwa na yeye juu. Mara tatu na yeye. Baadaye nikaona amelegea, akaniambia tutaonana tu, nitakupata tu. Nitakupata tu. Akaondoka, mara amejishika kiuno, anatembea, kaumia. Mwenzangu yuko kule anaomba, mimi niko huku napambana na maono. Asubuhi na mapema akaja. Akaniambia, mchungaji, hebu niambie jana ilikuwaje? Nikamwambia, ndugu yangu, jana ni Bwana ameniponya. Akaniambia saa 6 usiku Mungu aliniambia niende kuomba, tukapishana. Nikakuona wewe unaishia umetoka kanisani. Nikamwambia ni kweli. Nilipofika tu kitandani nikaona maono haya. Akasema, rafiki yangu, nikwambie ukweli, jana ilikuwa siku yako ya kufa. Nikawa sijui kwa nini shetani ananiwinda nife. Sikujua. Lakini leo nimeshajua kwa nini shetani alikuwa ananiwinda nife. Kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu na mimi nimeweka mkono wangu hapo. Kuna mambo nimeyafanya kwenye ufalme ambayo shetani hakutaka niyafanye, na nitafanya tena maadamu ninapumua. Oh, haleluya! Bado tutaitangaza Injili. Korona utaisha, Na ukishaisha tunaenda Musoma, ukishaisha tunaenda Tabora, ukishaisha tunaenda Mtwara, ukishaisha tunaenda Lindi. Wewe korona utaisha. Kamati ya Injili itakaa hapa kuratibu safari zetu. Tunatoka, tunaweka mafuta mle, tunaenda. Shetani atakiona cha moto. Oh, haleluya! Lakini nisikilize. Roho wa Mungu akikuongoza hupatwi na ajali za ovyo ovyo. Hufi tu kifo cha mende mpuu miguu juu. Hamna. Roho Mtakatifu atakwambia. Siku walikuja wachawi nyumbani kwangu. Wapendwa, nikihubiri kuongozwa na Roho nasikia raha. Wachawi walikuja nyumbani kwangu usiku wa saa 8 nikiwa nimelala kijijini, ndio ninaanzisha kanisa kakani kanyumba kadogo. Kanisa lenyewe nimetengeneza kwa mianzi. Wakaja wachawi usiku saa 8. Roho Mtakatifu akaniamsha, wewe ebu amka. Nikaisikia sauti, amka. Nikaamka. Akaniambia toka nje. Nikatoka nje. Ninafungua mlango, akaniambia simama hapo hapo mlangoni. Nikasimama. Wapendwa, kuna raha ya kuongozwa na Roho. Ukimfanya rafiki atakwambia vitu vilivyojificha. Simama hapo hapo mlangoni. Nikasimama. Akaniambia angalia mbele. Ai, nikaona sinema ya bure. Nikaangalia mbele, nashangaa kwenye moto, kwenye njia kuna majani yale magumu ya barabara, ya njiani yale. Kwenye njia pale kuna moto unawaka unazima, unawaka unazima. Wanyakyusa wanaelewa ule moto unaitwa nyafwila kwa Kinyakyusa. Kwa Kihehe tunaita kipembe. Kipembe. Unawaka unazima, unazima. Nikaambiwa wewe simama tu hapo hapo. Nimesimama mlangoni, sijaambiwa cha kufanya. Nikakaa. Saa 8:30, saa 9. Nikasikia jogoo kukuliku. Kashangaa ule moto unaenda unakaa mahali tena. Unaenda unakaa mahali tena. Ukaenda mpaka kwa jirani yangu. Ukaingia. Nikaona mpaka unawaka mle ndani. Baadaye ukazima kimya. Nikaambiwa rudi kalale. Nikarudi kitandani. Nikamwambia Mungu maana yake nini? Akaniambia wachawi walitaka kuingia kwenye nyumba yako, nimewazuia.
Amina.
Walitaka wakuingilie hapa, nimewazuia. Ila mwanangu, baada ya mwezi mmoja watarudi tena. Nikaanza maombi usiku ule. E Mungu, wewe si unajua mimi sina nguvu. Wachawi mimi nawaweza wapi? Sasa ona wenyewe wamekuja na moto, mimi ninao moto hapa. Naomba siku watakayokuja wafundishe somo, uwajulishe kwamba mimi ni mali yako. Hey, waimbaji wameimba leo, umenibariki. Mimi ni mali yako, ni safi kwa damu. Mimi ni mali yako, wajulishe. Haikukosea. Mwezi mmoja wakaja. Siku hiyo Mungu akaniotesha ndoto, sio maono tena, ndoto. Nikaota ghafla limwamvuli likubwa linakuja kunifunika, jeusi. Sijawahi kuona weusi wa namna ile, jeusi, mwamvuli mweusi mweusi, ndani kuna giza nisiyowahi kuliona kabisa. Nikashangaa linakuja likifika hapa juu kichwani linapigwa, linarudi juu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mara ya tatu nikaanza kutetemeka kwenye ndoto, nikimbie. Ile ninaanza kukimbia, ule mwamvuli ukageuka ndege. Ndege mmoja mkubwa tunamuita kipungu, Kinyakyusa wanaita kipungupungu.
Mweupe hivi, anamkia na miguu yake miekundu. Anabebaga mpaka mbuzi. Anaanza kukimbia ananifuata. Mimi nikaenda nikasimama chini ya mti. Nimesimama chini ya mti, yani pafupi kama hapa kwenye mlango. Alafu yeye akaja akasimama kama hapa hapa. Alafu ananiangalia hivi. Ndege. Nikamwangalia. Ndege asiyeniogopa. Kwa hiyo nitafute fimbo. Nitamtandika mpaka atawanyike. Nikashangaa na kifimbo kifupi cha namna hii, alafu kizito. Nikajivuta. Ile nimejivuta nimpige. Nikashangaa kwenye tumbo lake hapa kichwa cha mtu. Alafu mtu mwenyewe ninamfahamu. Akanicheka, akaniambia, nikamwambia, "Ha? Ni wewe?" Akasema ndio ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema ndio ni mimi, sinema ikaisha. Nikashangaa nimenyanyuka. Nimekaa kitandani hivi, nikakuta moto unawaka kwenye kile chumba mpaka sisimizi wanaonekana. Wachawi kama wangekuwa na akili wangekuwa matajiri wote. Ila kwa sababu hawana akili wanajua kutembea uchi tu. Hiyo ndio akili yao. Maana ule moto ulikuwa unawaka, sisimizi wadogo unawaona wanatembea. Unawaka kuliko hizi hizi hizi. Kali. Nikanyanyuka. Niliponyanyuka kitandani ule moto ukafanya pa, ukazima. Kakabaki kamoto kadogo kakaenda kuning'inia kwenye mlango. Nikasikia ndani yangu hasira. Nikasema mlikuja mara ya kwanza mlizuiwa, sasa leo ni leo. Wewe moto ninakukamata, alafu ninakuchoma kwenye moto wa kuni. Sielewi kama niliongea kwa akili ya kijinga. We moto unauchomaje kwenye moto? Ninakukamata. Nikatoka ili niwahi niende nikakakamate. Bwana wangu, nilikanyaga kitu na mguu wangu wa kushoto, sielewi ni kitu gani. Lakini nilipokimbilia kwenda kushika ule moto, nikashangaa pia kametoweka. Mpaka nyumba ilitikisika. Kile kibanda kinatikisika hivi. Nikafungua mlango, nikazunguka nje, nazunguka nyumba. Nikasema kama wanaume mbona mmekimbia? Simameni basi. Hasira. Sikiliza. Nilikuwa kijana wa miaka 20. Ndio ninaanza huduma. Ndio ninaanza uchungaji. Nimetoka tu kuacha kazi miaka 20. Nikazunguka natafuta, kama nyinyi wanaume mbona mmekimbia? Hey. Jirani yangu yule ambaye uliingia moto kwake, kesho mgonjwa mahututi. Hoi. Macho yamefumba, midomo imefumba, haongei. Siku ya kwanza, siku ya pili mchawi mwenzake akaenda akamfuata. Akaenda kumchukua akampakia kwenye baiskeli, hatembei. Kampakia kwenye baiskeli anaondoka naye, kaenda naye nyumbani kwake, maana yeye alikuwa hana mke. Wameenda kule nyumbani kwake, amekaa siku ya kwanza, ya pili hoi zaidi. Hafumbui mdomo, hali hanywi wala haoni. Siku ya nne wakampeleka kwa mdogo wake. Ya tatu wakampeleka kwa mdogo wake. Ilikuwa mbali kidogo kutoka hapo, mwendo kama wa nusu saa au saa moja. Nikiwa kwenye maombi saa 8 mchana, Roho wa Mungu akaniambia tena, sasa nenda ukamuombee yule mtu. Nikamwambia nini? Mie? Nikamwombea huyo jamaa? Hata mwache afe tu. Siendi. Afe, si alitaka yeye kuniua mimi, bora na yeye aondoke. Roho wa Mungu akaniambia, mwanangu, nenda. Huyu akipona mimi nitatukuzwa. Nikamwambia lakini hujanitendea haki sana. Ila sasa wacha niende kwa sababu utatukuzwa wewe. Mimi naenda. Na nilienda peke yangu. Nikaenda. Nikakuta wenzake wawili wamekaa nje. Waliponiona wakasema, ehe, kamekuja kummalizia. Wanasema kamekuja kwa sababu nilikuwa kijana mdogo miaka 20. Kamekuja kummalizia. Nilipofika nikawasalimia wazee wangu, mgonile, ndaga ndaga ndaga. Nikapita, shemeji yake akanipokea, akaniambia ingia ndani. Nikaingia ndani, kamkuta mzee Kalala flati, macho yamefumba, mdomo umefumba. Shemeji yake ananiambia hii ni siku ya 4. Nikamwambia pole mama. Nikasema mzee, Mungu wangu amesema hutakufa na uwe mzima sasa kwa jina la Yesu. Mdomo ukapasuka pa! Akasema ndaga. Ndugu yangu. Macho nayo pa kwa mara ya mwanzo anaona. Akainuka akakaa. Shemeji yake mbio kwenda kwa wenzake kule nje. Jamani ye, kamemfufua. Kamemfufua. Mimi natoka pale nje, napita, wale wazee wanaongea, kumbe wanasema hivi, uchawi huu hiki kitoto kimeutoa wapi? Ni kitoto sana hiki, kimeutoa wapi huu uchawi ambao sisi tumeshindwa? Sikiliza mpendwa wangu, ukiongozwa na Roho hatulogeki. Ukiongozwa na Roho mchawi hakuwezi. Ila ukiwa mtu wa kimwili unalogwa sawa sawa. Unakuta ni mpendwa lakini usiku ni vipi? Jinamizi limetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukiongozwa na Roho hata wachawi hawatuwezi. Wapendwa, ongozwa na Roho wa Mungu. Uwe mtu wa kumfanya Roho Mtakatifu rafiki yako. Na akiwa rafiki yako, yeye ana macho mbele na nyuma na kote kote, kwa sababu ni Mungu. Yeye hakuna jambo ambalo limejificha kwake. Ukiwa pamoja naye umebeba mbingu yote. Unatembea kifua mbele. Oh, haleluya! Hivi unanielewa ninachosema? Ukiongozwa na Roho ufi ovyo ovyo. Niliwananga siku moja sasa, nikaitisha mkutano kijijini. Na nilipoitisha mkutano, najua kwetu kwa wazee kuja kwenye mkutano alioitisha mtoto ni chukizo la uharibifu. Wazee watoke eti wanakuja kusikiliza kwenye mkutano wa kwako wewe miaka 20, wa babu wa miaka 90, miaka 80, miaka we nani? Nikaitisha mkutano kijijini wa Injili Jumapili kama ya leo. Alafu nikawaambia, na wazee sikuwaambia, niliwaambia tu vijana, nimeitisha mkutano njooni. Bwana, nilishangaa siku hiyo. Kwenye migomba mle nashangaa kila mzee anatokea na kiti chake mwenyewe kabeba. Viti vya kukunjua. Mwingine kainama namna hii lakini kabeba kiti anakuja. Anakuja anakunjua. Mimi nisema, hawa mbona sijawaalika? Wameingia kijiji kizima wamekuja pale. Kumbe wameambiana, bwana usipoenda shauri yako. Usipoenda unajua mwenyewe. Kile kijitu kitatumaliza. Kimetuzidi. Niliposimama nikaona yes, na nilileta mhubiri siku hiyo, lakini wakati namkaribisha mhubiri nikatoa introduction kali. Nikamwambia wazee wangu, najua mambo ya ulokole ni mageni hapa kijijini. Mimi ndio wa kwanza kuokoka na ndio mhubiri wa kwanza na wahubiri. Nataka nitangaze tangazo hili. Mimi mtoto wenu natembea na Yesu. Yeye ndio rafiki yangu, yeye ndio kila kitu kwangu. Na jicho lake alilali usingizi, mimi nikilala yeye yupo. Nikamwambia wazee wangu, nawaomba sana msije kunitembelea usiku kwa uchawi. Msije. Mkija naogopa watoto wenu watakuja kunilaani kwamba aliua baba zetu. Maana kweli mtakufa. Wazee wameinama. Nikamwambia kama mnielewi waulizeni wenzenu, wako hapo hapo. Na yule mzee naye yuko pale pale. Nikamwambia kama mnielewi waulizeni wenzenu watawaambia. Ndaga mama, ndaga baba. Ndaga baba, ndaga. Nikaambia siku mkitaka kuniua msubiri. Mkiona nimekuja kilabuni na kunywa na nyinyi, au mkaniona mtaani Na wasichana watoto wenu natembea nao huko mtaani, watoto wenu wa kike, basi siku hiyo hiyo njooni mtaniua. Lakini mkiendelea kuniona naendelea kutangaza hizi habari na mnanichunguza mnaona niko sawa, musije wazazi wangu mtakufa. Kimya. Nikamkaribisha mhubiri. Akatwanga injili kijijini, akatwanga injili, wakuokoka wakaokoka. Nisikilize mpendwa wangu, hatufi ovyo ovyo, tunakufa Bwana anapotaka. Na nataka nikwambie hata corona nayo haituondoi. Hey, haleluya! Nayo haituondoi. Kama Bwana bado ana haja na sisi, hatuondoki. Hatuendi kokote. Hatung'oki. Kama Bwana ana haja na sisi, corona haituwezi. Kama Mungu bado ana neno na sisi, tuendelee kuwaambia watu habari zake, hatung'oki. Unajua kwa nini nina jeuri hiyo? Kwa nini nina jeuri hiyo unajua? Nikwambia hadithi nyingine. Mimi ninazo tele, ni kitabu. Siku moja nikiwa chuoni, Bwana akanionyesha ni baba yangu na mdogo wangu wamekufa siku hii. Sasa watu wanabishana ofisini, tutamwambiaje sasa? Tutamwambiaje eti baba na mdogo wake mara moja? Haiwezekani. Mimi nikaenda katikati yao, nikamwambia mnabishana nini? Sema unajua, nikamwambia Mungu ameshaniambia si baba yangu na mdogo wangu amekufa. Na nikakwambia, nikamwambia ameniambia Roho Mtakatifu. Ninaenda nyumbani likizo, nikakuta yule mdogo wangu hayupo. Moyoni ninataka lazima nimuone. Namuuliza mama, ananiambia amemsindikiza shangazi yako, alikuwa anaumwa, wamekatiwa walanti na baba, amempeleka kijijini. Mimi nikapanda gari kwenda kijijini. Nimeenda mpaka kijijini, nimefika, namtaka huyo mdogo wangu nirudi naye. Nikamwambia jiandae, kesho kutwa tunaondoka, kesho ufue nguo zako. Mdogo wangu akasema sawa. Usiku Roho Mtakatifu akaninong'oneza, mwanangu, usipande hiyo gari atakayopanda mdogo wako. So, kwa nini? Na nilikuwa nimetokea chuoni, sina hela mfukoni, na 500. Na 500 ni nauli ya kutokea kijijini kwenda pale mjini, upande gari kwenda Mbeya mjini. Nikamwambia sina hela. Akaniambia nitakupa mimi. Haya. Asubuhi ile, kesho kutwa ndio tunaondoka. Asubuhi ile mimi nikapanda gari, nikamwambia mdogo wangu, wewe utanifuata. Sasa itakuwaje maana tuna warrant ambayo mimi na wewe tunasafiri pamoja. Nikamwambia usiwe na wasiwasi. Nimepanda gari asubuhi saa 11 kijijini na kwenda mjini Tukuyu. Ile nashuka saa 12, nashuka stendi. Nakutana na rafiki yangu anafanya kazi benki, akaniambia bwana, jana usiku Mungu ameniambia nikupe hela ya nauli. Akaniambia twende benki. Tukaongozana mpaka ofisini kwake. Akadraw hela, akanipa hela ya nauli na hela ya kula njiani na ya ada chuoni. Nikaweka mfukoni. Nikapanda gari nikaenda Mbeya mjini. Nimefika Mbeya mjini, nikasema hapana, nitamwachaje mdogo wangu? Ngoja nimfuate. Leo yeye ndio anapanda gari, nikamsubiri pale railway station. Nimeteremka, wanaofahamu Mbeya, nimeshuka stendi ilipokuwa zamani, naingia gari barabarani ya kwenda Dar es Salaam mchana kama saa hizi, saa 3:30 gari inaondoka kwenda Dar es Salaam. Imekata kona, imezuia barabara nzima. Nikashangaa dereva akasimamisha gari. Naikumbuka mpaka leo hiyo gari, Zainabs. Akasimama katikati ya barabara, akaikata barabara, magari ya kule ameyazuia. Alafu akanipigia honi. Wewe, kwa nini umetufanya tuendelee kusubiri wewe mpaka saa hizi? Mimi nikaangalia huku na huku nione kama kuna mtu anamsemesha. Hamna mtu. Nikamwambia, maana anaongea kwenye kioo, nikamwambia, mimi? Akasema ndio, wewe mwenyewe. Fanya haraka ndio pande hii gari bwana, tuondoke. Umetuchelewesha muda huo wote. Mimi nilikuwa nimeshika mfuko tu wa Rambo, nimeweka daftari humo, nimenunuliwa na rafiki yangu za kwenda nazo chuo.
Sina begi kwamba ameniona ninasafiri. Wewe mwenyewe ndio njoo pande gari haraka. Nikaisikia ile sauti iliyoniambia kule nyumbani, usipande gari moja na mdogo wako. Akaniambia hiyo gari ndio ya kuondoka na wewe, nenda kapande. Nikakimbia nikaenda nikapanda. Ile nimeingia nikawa nasubiri sasa dereva atakavyonigombeza, maana kiwa nje tu alikuwa mkali kama nini. Nikifika huko ndani atakuwaje? Nimeingia akaniambia njoo kae huku mbele, kama tunafahamiana. Nikaenda akanitengenezea mahali pa kukaa dereva. Kule nyuma magari yanampigia honi, pipi, tupishe bwana, wewe unasimamaje? Sikiliza wewe, wewe hapa duniani ni mtu mdogo sana, lakini mbingu wewe ni mtu mzito sana. Magari yatasimama. Mimi sijui kama kulikuwa na msafara wa mkuu wa mkoa ulisimama nini, apande mtoto wa serikali nyingine ya mbinguni. Wewe waweza kujiona mdogo, mbingu haikuoni hivyo. Nikaingia kwenye gari, nikaenda kukaa pale aliponitengenezea. Lilikuwa limejaa watu wamesimama, nikatengenezewa pa kukaa, nikakaa. Nilipokaa ananiambia habari za nyumbani, nikamwambia nzuri, simjui. Tumeenda, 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 gari linakimbia. Nikasema ehe, hii ndio ajali, maana nasikia moyoni kuna ajali. Sasa basi hii ajali ni yangu. Sasa kumbe Mungu ulitaka mimi nife. Tumefika Inyala pipeline, nikasikia moyoni hapa kuna ajali. Nikaweka mikono hivi nianze kumuomba Mungu. Nilishangaa na shukuru katika roho kwa saa nzima, machozi yananitoka, nimejificha wasinione. Mpaka nafika Iringa hakuna ajali. Unajua sikushukia stendi, maana kila ninapokwenda nasikia ajali, ajali. Tumepanda mlima, mimi nilipopandisha tu, wale wanaojua Iringa Mshindo, kabla ya kufika stendi mimi nikashuka. Nikashuka, ninaiangalia ile gari, maana ukiwa pale unaona inavyoenda stendi. Iligeuka mpaka inakuja kunipita, inarudi tena kuelekea Dar es Salaam. Nimesimama pale pale. Nimepanda daladala kwenda kule ninakoenda Kihesa. Naogopa. Nimeshuka stendi, yani nikiona gari inakuja kule utafikiri sijakaa mjini. Ninaogopa magari, nasikia ajali. Nafika nyumbani, baba ananiuliza mdogo wako yuko wapi? Nikasema baba mimi nimemwacha, ila yeye anakuja leo, yuko kwenye gari atakuwa anakuja. Akaniambia kwani mbona umemwacha? Nikamwambia hata mimi sijui, ila baba nasikia ndani kuna ajali, ajali, ajali. Akaniambia mambo ya kilokole sitaki mimi. Mambo ya nini? Ya kilokole sitaki mimi. Babangu alikuwa jeuri, mwalimu wa kwaya, mzee wa kanisa. Nikaondoka, nikaitwa kwenda kukemea pepo. Nikaenda kukemea pepo nyumba ya jirani. Wakati naendelea na kukemea pepo, nikaja kuitwa, bwana njoo nyumbani. Na nini? Ni kesho yake asubuhi. Nakuta wafanyakazi wenzake wa baba wamekuja pale na gari, wanamwambia bwana, mtoto amepata ajali jana usiku Inyala pipeline. Ameumia sana. Nimekuja tukuite uende. Nikaja kuitwa pale na kemea pepo. Ile namaliza, yani pepo ile amemwacha yule mama. Namshukuru Mungu yule mama naye amefariki akiwa ameokoka. Naitwa njoo nyumbani, unaitwa. Nafika nakuta wale wazee wamekaa pale. Baba ananiambia bwana, yale ulikuwa unaniambia jana kuna ajali. Sasa mdogo wako kapata ajali na ameumia. Nikaambia hawa waongo. Hapo hapo kwa mbele ya macho yao nikamwambia waongo hawa. Hajaumia, kafa. Twende ndani. Tukaomba, nikamwambia kama wanasema ukweli wanitazame usoni. Nikamwambia nyinyi mnasema kweli kwamba ameumia, si kafa yule? Nikaona wazee wameinama. Nikamwambia twende ndani. Tukaomba, tukaomba, nikamwambia haya twende nyumbani sasa, twende kwenye msiba. Wapendwa, nimefika kijijini. Maana mimi nikaambiwa sasa wewe si tunaenda kuhangaikia mwili, wewe tangulia kijijini ukatoe taarifa. Nafika kijijini nakutana na wazee watatu. Waliponiona sasa huyu ndio kaponaje? Bila aibu.
Huyu ndio kaponaje sasa? Eti si tulitaka wawili? Kaponaje huyu? Unapenda nikwambie? Kuna habari zako zitakazomchanganya shetani, hata yeye mwenyewe atashangaa umeponaje. Wanaoongozwa na Roho hao ni wana wa Mungu. Hawafi kwa kutaka shetani, wanakufa wakati Bwana anataka. Nisikilize wewe, ukiongozwa na Roho wewe ni mwana wa Mungu. Muda wangu umeisha. Hadithi nyingine nitaendelea Jumatano. Unaokosa ibada ya Jumatano, shauri yako. Nitaendelea. Nina hadithi rukuki. Yaani nikiandika kitabu ni kikubwa. Ni kikubwa. Ni kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu ukiongozwa na Roho hukosi mambo ya kusema. Aliye na mwana hakosi ushuhuda. Nisikilize mpendwa wangu. Roho Mtakatifu afanyike rafiki yako. Akifanyika rafiki yako Roho Mtakatifu, hakuna kitu kitakachokupata kwa bahati mbaya. Hakipo. Kitakachokuja kwa bahati mbaya hakipo. Naomba usimame. Simama juu. Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi. Oh, aliua akawa. Aniongoza, aniongoza popote, animwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi. Aliuawa nitaongozwa, nitaongozwa na usiku kucha, usiku kucha na mchana. Oh Yesu, Yesu rafiki wa heri. Oh, mimi ninakumbuka lanitosha, lani neno la nishikwe, nishikwe na mkono wake, pendo lake, pendo lake ni hiya. Bwana Yesu, Yesu waka nitaongozwa, nigozwa na usiku kucha, usiku kucha na mchana. Oh Yesu rafiki yangu waheri, oh Bwana nina kumbuka Rekekeke samayata. Nyosha mikono yako miwili kwa Bwana. Mwambie Bwana, ninatamani sana wewe uwe rafiki yangu. Mwambie ninatamani sana Roho Mtakatifu uniongoze wewe. Kule nje, saa hii ni saa ya kumtazama. Anatafuta watu walio tayari kuongozwa na yeye. Ukikubali kuongozwa naye, hakuna mambo ya bahati mbaya yatakayokupata. Yote yataratibiwa, yote yatawekwa kwenye ratiba. Hakuna jambo ambalo atalifanya shetani kwa hila yeye asikwambie.
He is a friend, a true friend. He is a true friend. I love him. Ninampenda. Ninampenda. Roho Mtakatifu, ninakupenda. Wewe unajua. Ninakupenda. Nimetosheka sana nikiwa na wewe. Nimetosheka sana. Nimetosheka sana nikiwa na wewe Roho Mtakatifu. Nafsi yangu imeshiba mno nikiwa na wewe. Na nikisikia kupungukiwa na wewe nina uchungu, moyo wangu hauna amani. Lijaze kanisa hili, wajaze vijana, maana bila wewe vijana hawana kwa kuponea siku za leo. Wajaze vijana Roho Mtakatifu. Wajaze, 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 wajaze. Wajaze wanawake wa WWK. Wajaze Roho Mtakatifu. Wajaze wanaume wa CMF. Tuongozwe na wewe, tuongozwe na wewe, tuongozwe. Tuongozwe na wewe Roho Mtakatifu. Rera masaka wa mayaka. Reka masata bomo yanda raba. Nyanyua mikono yako kwa Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, niko tayari. Niko tayari kuongozwa na wewe. Niko tayari. Mwambie nataka kuwa rafiki yako. Nataka kuwa rafiki yako. Nisamehe dhambi yangu. Nisamehe ujinga wangu. Yako yanayomkwaza Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nisamehe. Kisiweko kikwazo cha kukuzuia kuniongoza. Kisiweko kikwazo cha kunizuia kuongozwa na wewe. Holy Spirit, come. Come upon us. Njoo Roho Mtakatifu juu yetu. Njoo Roho Mtakatifu juu ya kanisa. Njoo Roho Mtakatifu juu ya watu wako. Njoo, tunakutamani kwa upya. Wala bosakama. Ninakuwekea mkono kwa imani upokee. Katika jina la Yesu pokea Roho Mtakatifu. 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 Wazee wa kanisa na wachungaji na mama wachungaji, piteni kwenye mistari hii, piteni tu, msiweke mkono juu ya mtu, piteni tu katikati ya mistari. Kuna kitu kitafanyika, kuna kitu kinafanyika. Piteni tu kwenye hii mistari katikati, pita tu, pita tu, pita tu, pita mchungaji katikati, pita katikati, pita katikati. Kuna kitu kinafanyika cha ajabu. Hey! Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Piteni tu katikati ya mistari hiyo. Mpaka kule nje piteni. Rena mayanda raba koriapa. Rena manda raba koria basaka. Kuna kitu kinafanyika. Piteni tu katikati ya hiyo mistari. Msiweke mikono. Hata ukiwatazama, mtazame tu mtu usoni. Tazame mtu usoni wakati anaomba. Kuna kitu kinafanyika cha ajabu. Kuna kitu kinafanyika cha ajabu. Kuna kitu kinafanyika cha ajabu. Tazama tu mtu usoni anapoomba. Mwangalie tu mtu usoni anapoomba. Hey! Glory be to your name. Glory be to your name. Hey! Pokea, pokea, pokea. Pokea jina la Yesu. Akupe ushindi juu ya mashaka yaliyoanguka duniani.
Akupe ushindi juu ya hofu iliyotanda juu ya dunia. Akupe ushindi juu ya mashaka ya korona. Akupe ushindi. Roho Mtakatifu ni jibu la dunia. Ni jibu, ni jibu, ni jibu. Raka pa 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 pa. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Pokea. Shatatatatatatata. Shatatatatatatata. Ratatatatatatatata. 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 Rekatatatatatatatata. Ratatatatatatatata. Ratatatatatatatata. Rianda ratatatatatatatata. Pokea! Unastahili wewe Yesu. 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 Glory be to your name. Unastahili wewe Yesu. Unastahili wewe Yesu. Jitwalie utukufu Bwana. Jitwalie utukufu Simba wa kabila la Yuda. Jitwalie utukufu Mwana wa Mungu uliye hai. Jitwalie utukufu Bwana wa mabwana. Rai! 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 Glory be to your name, O Lord. Glory be to your name, O God. You are so holy. Glory be to your name, O Lord. Hiramasata. Thank you, Jesus. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uweza kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa umo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa umo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
So viumbe vipya